Kumbe wakati mwingine unaweza ukatuliza akili yako, eh? Kitu ambacho ufahamu, hata nzi akituliza akili yake anaweza kutengeneza asali. Punguza mapepe. Nilikupatia nguvu ili ziweze kukusaidia majambo yako, na ilikuwa na kupandisha kwa awamu, ila wewe unapupa sana, na ndio maana nimegundua unapenda sana kula. Kitu pekee ambacho nimekuzawadia ni chakula.
Sasa mimi sikiza nikwambie, nimechoka. Yaani ngoja tu nikwambie ukweli, mimi nimechoka. Mpango wa kutembea tembea sehemu nisizozijua mwenzangu, popote nilipo wewe umekuja. Mimi nimechoka jamani. Sijui hata niko wapi jamani, eh? Nataka niende kwangu. Na usiku ndo huu unaingia. Hebu nionee huruma mwanamke mwenzio, naenda kulala wapi mimi saa hizi?
Una haraka. Mafanikio utayapata. Lakini mpaka pale nitakapokuona umeweza kutuliza akili yako. Na swala la kufika nyumbani kwako inakubidi usahau.
He.
Kwa sababu umewekewa uzio.
He, jamani. Sasa mimi nitafanyaje? Nitalala wapi? Haya, yote tuyaache. Nishazoea mimi kulala kwa shida shida. Mwanangu.
Una huruma sana kuhusu mwanao, eh? Na je, vipi kuhusu yule ambaye ulihitaji kumtoa kafara?
He. Sasa ule si ulisema nimtoe kafara, sasa mambo yenyewe hata hajananiliu tayari wewe usha nini? Mimi sielewi sasa. Mimi najiona nahangaika tu. Yaani mimi sielewi naona. Hey, hey. Huyu jamani wajini. Ah, mimi nimechoka bwana, naniweka tu namna hii tu mtu nimekaa hivi sina sidilia, nipo nipo tu.
We dada.
Abe.
Samahani mara moja, njoo. Unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Samahani, kuna kitu nilikuwa nahitaji unisaidie.
Kitu gani?
Na kama ukifanikiwa kunisaidia nitakupatia zawadi.
Sawa.
Begi nimeliita limekuja. Nguo nimebadilisha afadhali. Ila mimi mwenyewe tu ninavyozurura nimechoka. Siwezi kuwa na wewe begi. Kama niliweza kukuita nikachukua nguo nikabadilisha, basi nakuomba urudi tena. Nikipata sehemu ya kukaa nitakuita tena. Begi ondoka. Ai, afadhali shaondoka. Hey, amekuja tena hapa hapa, mimi nachoka. Au unasemaje?
Bonge, nililiruhusu jaribu likufike ili nifanye akili yako iwe timamu. Na hivi leo nitakupeleka katika makazi ambayo hakuna mtu atakayekufuatilia.
Ai, twende we.
Hayo makazi nitakayokupatia yatakuwa ni makazi ya muda. Ila baadaye nitakuhamisha katika makazi ya kudumu ambayo ni ya kifahari zaidi.
Ah, okay, hapo sasa ndo ninakopenda eh. Sasa uko kwenye makazi mazuri huko. Mwanangu utaniletea?
Ndio.
Sawa, tuondoke sasa hivi au?
Kwa nini unanifuata mpaka huku?
Kumbe ni dhaifu sana. Na ndio maana umeshindwa kuikamilisha kazi yako.
Mimi ni mzembe, lakini jukumu hili ni la kwangu mimi na sio la kwako wewe. Hivyo basi, sihitaji uniingilie katika majukumu yangu kwa sababu wewe pia una majukumu yako. Malkia, kumbe ni wewe.
Ona ulivyo mzembe.
Pamoja na nguvu nilizokupatia, umeshindwa kabisa kunitambua mimi ni nani, hasa katika hii taswira ya utoto nilokuja nayo.
Nisamehe Malkia.
Focus. Ina maana hata akikujia adui yako utashindwa kumtambua, sivyo? Una matatizo gani? Unakwama wapi? Nimekupatia kazi na unashindwa kabisa kutekeleza majukumu yako vilivyo. Hivi huwezi kujipangilia? Nilikuagiza uniletee nafsi za kutosha, lakini mpaka leo umeniletea nafsi chache sana. Huoni kwamba unajipunguzia nafasi yako ya kuishi katika huu ulimwengu?
Hapana, haikuwa dhamira yangu kuleta nafsi chache. Najiona ni dhaifu sana. Hivyo basi, nikikutana na changamoto yoyote nashindwa kujisaidia mimi mwenyewe. Ombi langu, naomba niongezewe nguvu maradufu Malkia.
Nyosha mkono wako.
Oh, naona tayari umeshafanya matatizo kwa mwanadamu. Hivi ni kwa nini kila ninavyokuonya usikie? Sasa nakupa nafasi ya mwisho. Endapo utaendelea kuwaumiza wanadamu, basi nitakupoteza.
Unajua utanipunguzia siku za kuishi hapa duniani na utasababisha mimi niweze kupata adhabu kali.
Je, hujafikiria kwa wale unaowaua na kuwapunguzia siku zao za kuishi? Kama ni vizuri kuwapoteza wenzako, ingalikuwa wewe unaogopa kupunguziwa siku zako za kuishi. Hili ni onyo la mwisho nakupa. Nafikiri umenielewa. Naona leo umeamua kuja, eh? Sasa nikikuona wewe huwa kuna tatizo na kuna kitu kikubwa kinakuwa kinaendelea. Je, leo umeletwa na jambo gani?
Wewe si unajifanya hodari wa kuwasaidia watu? Leo hii mimi nipo hapa na nipo sehemu nyingine nafanya tukio. Nenda kasaidie.
Nini? Uko hapa na tukio linaendelea?
Na kwa taarifa yako, sio sehemu moja tu, ni zaidi ya sehemu 10. Kwa kuwa wewe kinara, toka, jigawe, nenda kaokoe maisha.
Hii inawezekana vipi?
Hatari, hii nyumba nzuri hatari. Mimi nimeipenda hii nyumba. Kwa hiyo hii nyumba wewe ndio unaniambia wewe kwa muda. Ah we, usinichanganye ndugu yangu, kwa hapa tutagombana. Hii nyumba mimi nimeipenda hii. Hapa naomba hati tu. Siendi kokote hapa. Ai, nyumba nzuri kiasi hichi.
Kama nilivyokueleza, haya ni makazi ya muda tu.
Mimi habari hizo sizitaki. Makazi ya muda hiyo vipi? Aku, nimechoka. Nimechoka tu. Unaweza ukasema makazi haya ya muda ukaenda kunzululisha tena. Hapa nipo na usingizi wa wiki nzima. Aka, nimechoka. Jua langu, mvua yangu, bahari yangu, sijui nini vyangu, uzio wangu. Aka. Sitoki hapa. Hivi ninavyokuomba kaniletee mwanangu hapa. Mimi ndo nishafika.
Kwa uwezo wangu na nguvu zangu, kwa makazi haya niliyokupatia bado sana. Endapo tu utanionyesha ukomavu wa akili, ujue na kutegemea sana. Wewe ni shupavu, lakini punguza masihara yako hayo.
Mimi nitakaa hapa sitoki. Ehe. Mwanangu unamleta lini? Hey! Jamani, jamani, huyu naye huyu. Ah, mimi nimechoka bwana. Yaani kitu kidogo tu kameenda. Kitu kidogo kameenda. Ah, nimekuchoka mimi. Nyumba nzuri. Kila kitu chake mimi nimekiona kizuri. Nilikuwa ninang'ang'ania bure kwenye lile gofu. La! Hii nyumba inaonekana tofali. Madirisha yake yako smooth kabisa. Nimeongea Kiingereza hapo. Yaani nyumba nzuri kishenzi. Mi hapa sitoki. Nyumba nzuri lakini pano pamlomo, chakula mduhu. Hamna kitu hapa. Do. Nachoka mimi dadake Clemence Mwandambo.